Kwenye maisha kuna mambo mengi na vitu vingi sana ambavyo huwa tunavifanya, lakini tunasisitizwa mno kufanya mambo hayo tukitambua nafasi ya baadhi ya watu katika maisha yetu na kutolinganisha na watu wengine. Kama ambavyo hakuna mbadala wa neno Mwenyezi Mungu ama hakuna mbadala wa ukuu wa Mwenyezi Mungu, vivyo hivyo hakuna mbadala wa mzazi. Tunafahamu binadamu yeyote katika hali ya kawaida ambaye yuko hai leo duniani, kwa mujibu wa tafiti na ushahidi wa kisayansi, tunaamini binadamu huyo ana baba na ana mama. Hata kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye uzao wake haukuwa kawaida na binadamu wengine, lakini bado namna alivyozaliwa hakukosa baba, hakukosa mama. Hii ina maana kubwa sana na ina mantiki kubwa. Lakini kwa Baba Levo imekuwa tofauti kidogo. Si kwamba hatambui thamani ya wazazi wake, si kwamba hatambui mchango wa wazazi wake, lakini ni kwamba amempa nafasi Diamond Platnumz kulingana na namna ambavyo yeye anaamini amehusika katika maisha yake. Sasa watu wengine wamemjia juu, wabongo kama unavyofahamu hawana neno dogo, wamemchamba vibaya mno kwa haya maneno. Si mara ya kwanza Baba Levo kumtambua Diamond Platnumz kama baba yake, na kuna kipindi alishawahi kusema yeye Diamond Platnumz anamjua zaidi kuliko hata wazazi wake, kwa sababu wazazi wake walifariki akiwa mdogo kabisa, na mtu ambaye alichukua jukumu la kumlea yeye ni Diamond Platnumz. Sijui mke wake analichukuliaje na familia yake inaichukuliaje, lakini binafsi sina tatizo na neno hilo, kwa sababu anachokizungumza Baba Levo ndicho anachokiishi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana alimuwish Mama Dangote. Ilikuwa ni siku maalum na mahususi kabisa ya kuzaliwa kwa Mama Nasib, kwa maana ya Bi Sandra, Mama Diamond Platnumz. Aliandika ujumbe huu: Happy birthday Mama Dangote, Mungu akupe maisha marefu sana. Naamini bila wewe kuniletea Diamond Platnumz duniani maisha yangu yangekuwa magumu sana. Hii ina maana kubwa sana kwake Baba Levo kwamba heri ya kuzaliwa Mama Dangote, Mungu akupe maisha marefu sana. Ina maana hapa ni sala ya Mama Dangote, ya Diamond, ya Baba Levo kumwombea Mama Dangote ampe maisha marefu duniani. Ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni imani ya kitu ambacho yeye Baba Levo anakiamini. Kama wewe unavyoamini kwamba Mungu yupo, ndicho anachokiamini Baba Levo kwenye paragrafu ya pili alichokiandika. Kama wewe unavyoamini kwamba nikienda kazini napata mshahara na kupata pesa na maisha yangu yanakuwa sawa, na yeye Baba Levo anaamini kwamba bila kuwa na Mama Diamond Platnumz kumzaa Diamond Platnumz kwa maana Nasibu na kumleta duniani, basi maisha ya Baba Levo yangekuwa magumu sana. Kwa nini maisha ya Baba Levo yangekuwa magumu sana na kwa nini ameandika hivi? Ni kweli maisha yake yangekuwa magumu kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikisisitiza muda mrefu kwamba Diamond Platnumz ni baba yake aliyeko duniani kwa sasa. Sijui, labda mimi nashindwa kuelewa, lakini nachojua baba au mama hanaga mbadala. Tena bora hata baba, lakini kwa mama ni ngumu kabisa, kwa sababu mama anamjua baba halisi wa mtoto wake, lakini pia mtoto lazima amfahamu mama yake, na mama anajua kabisa huyu ndiye niliyemzaa. Vivyo hivyo, licha ya kujua ama kutokujua, ama hekima ya kufahamu ama kutokufahamu, hakuna mzazi yeyote ambaye atafurahishwa kuona mtoto wake anampa heshima aliyostahili yeye mtu mwingine. Sasa hii pia ni wake up call kwa wazazi wote duniani na Tanzania kwa ujumla kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuhusika na kuwa na nafasi kubwa zaidi katika malezi ya watoto wetu, ili zile nafasi zetu wasije wakapewa watu wengine. Kwa mfano, kinachomfanya Baba Levo amuite Diamond Platnumz ni baba ni kutokana na namna ambavyo Nasib amekuwa na nguvu na mchango mkubwa wa maendeleo katika maisha yake. Nasibu amekuwa ni sehemu ya Baba Levo kupata kipato chake. Anafanya kazi Wasafi FM ambayo iko chini ya Nasib, anafanya kazi na Wasafi Bet ambayo iko chini ya Nasib, anafanya kazi na Diamond Platnumz katika mambo mengi ya karibu ambayo yote muongozo unatoka kwa Diamond Platnumz. Wakati Baba Levo anaandika hayo kumuishi ama kumtakia heri Mama Diamond Platnumz, Diamond mwenyewe na yeye anatupa story kidogo kuhusu maisha yake ya nyuma na mama yake pamoja na alipofikia sasa. Aliweka picha ya zamani ambayo walikuwa wamepiga wakiwa ndani na mama yake, akaandika ujumbe huu: Nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi saloon Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira ya saa 6 hivi kwenye daladala, nikakwambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza nikavisahau, lakini maneno haya siwezi yasahau.
Kwa sababu nilikwambia kwa uchungu nilipokuona unanitizama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala ya Hiace. Nakupenda na kuheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndiyo sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mom. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha, afya na amani. Akamwekea pale, akamtagi kabisa Mama Dangote keki pamoja na moyo, kwa maana anamaanisha upendo. Kuna mastaa kibao waliopita kwenye peji yake akiwemo kina Linex Sunday Mjeda, homeboy wake huyu Kigoma moja wote, lakini pia Azma Mponda, moja kati ya wanaharakati na wakongwe kwenye hip hop. Sasa nitakuja kukuletea baadaye ujumbe mzima wa Diamond Platnumz na watu ambao wameshiriki katika kumtakia heri mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra. Lakini kwa sasa turejee kwa Baba Levo. Baba Levo nampongeza kitu kimoja kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimu sehemu ambapo anapata ugali. Yeah, sio watu wote. Wengine sehemu ambapo tunafanya tupate chochote kitu kwenye upande wa kula, tukishafanikiwa kidogo tu huwa tunasahau na kujiona sisi ndo sisi, sisi ndio tumetoboa na hakuna mtu yeyote anayeweza kutuambia jambo lolote. Lakini Baba Levo kamwe hajawahi kusahau. Cha pili nampongeza kwa sababu hajasahau alikotoka. Ina maana angekuwa amesahau msoto aliowahi kuupitia, ina maana moja kwa moja angeanza kufanya mambo kinyume na matakwa ya bosi wake. Ina maana kwa namna moja ama nyingine ingempelekea kurudi kwenye maisha yake magumu ya tabu yale aliyoyaishi nyuma. Lakini imekuwa tofauti kwa mwamba huyu Baba Levo. Yeye ameamua kusonga mbele na kuhakikisha kwamba anachokifanya anakifanya kwa mustakabali mzima maendeleo yake mwenyewe, lakini pia kwa heshima ya watu ambao wamemwamini na kumpa nafasi na kuhakikisha heshima hiyo na nafasi aliyopewa haipotei kirahisi. Kuna siku alikuwa na saini ubalozi, dili la ubalozi wa kampuni fulani hivi, aliweka wazi kwamba bila Nasib, bila Diamond Platnumz huenda yale madili yote asingeyapata. Amempa mwongozo wa namna ya kusimamia dili anazozisaini, namna ya kuhakikisha na kuwa balozi mzuri wa bidhaa anazopewa, kama ambavyo yeye amekuwa akifanya katika ubalozi wake wa makampuni tofauti tofauti ya simu, ya vinywaji na mambo kadha wa kadha. Ni miongoni mwa vijana ambao wanalipwa vizuri zaidi kupitia matangazo. Vivyo hivyo Baba Levo ni miongoni mwa vijana ambao wanalipwa vizuri kupitia matangazo mbalimbali. Lakini je, ni sahihi kumpa nafasi Diamond Platnumz ya kuwa baba ili hali na yeye kuna watoto wanamtizama kama baba? Je, ni sahihi watoto wa Diamond Platnumz kumwita Baba Levo kaka? Lakini je, ni sahihi kwa watoto wa Baba Levo kumwita Diamond Platnumz babu? Kwa sababu kiumri Diamond Platnumz kazidiwa na Baba Levo. Swali la msingi, kuna mtoto ambaye anaweza kawa mkubwa kuliko baba yake? Pia ni maswali tunayotakiwa kujiuliza. Lakini nje ya hapo, hongera Baba Levo, endelea kuangalia sehemu inayokupa ugali, lakini baadhi punguza, usidhalilishe na kuvua thamani ya watu wengine waliokufanya ukawepo duniani, lakini usisahau watoto wako wanakutazama kama baba bora ambaye wanakutegemea zaidi kwa miaka mbeleni. Uona maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment. Hatua TV with you everywhere.